Na pia niwatambue magavana pia ambao wamefika, Governor Homa Bay, Governor Taita, Mombasa, Tana River, Deputy Governors, karibuni sana. Welcome sir.
Your Excellency, the President, Your Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Speaker wetu wa Senate, mawaziri Joho, Waziri Mvurya, governors ambao wako hapa, Governor Wanga, Governor Timamy, Governor Abdul Swamad, Governor Dado, Governor Mwadime, ndugu viongozi ambao tuko hapa leo sote, Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Asanteni sana. Mimi leo nikiwa hapa mbele, I have the pleasure and honor today to have my political mentor, the Honorable Raila Amolo Odinga, and the person that made me grow, also the Honorable William Samoei Ruto, our president, together. So I'm a bit nervous at this moment. But anyway, I want to say this. One, I know the leaders have spoken here, but it will be an honor also if you allowed me to invite our area members of parliament from Kilifi County to just use 1 minute each or 2 minutes to say one or two things. So nitaanza kule mbali, nitaanza na Kenga Mupe. Kenga Mupe, mbunge wa Rabai. Karibu sana Kenga Mupe. Tumpigie makofi mbunge wetu wa Rabai wa kule mwisho kabisa. Asante Kenga. Thank you.
Basi nichukue fursa hii kwa heshima ya rais wetu, kwa heshima ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakazi wote wa Kilifi, nichukue fursa hii niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe Kilifi. Bwana asifiwe. Wapi mkono Bwana Yesu? Mheshimiwa Rais, yangu atakuwa machache. Mimi nami nichukue fursa hii kuweza kukaribisha ndani ya kaunti yetu ya Kilifi, na niseme kwamba uwepo wako na Mheshimiwa Raila, sisi kama viongozi wa Kilifi na wakazi wa Kilifi tunasema kwamba uwepo wako umeweza kutufariji kwa kaunti yetu ya Kilifi. Pia nichukue fursa hii kuweza kuuliza wamama wajane wakiongozwa na mama yetu Betty Bahati na wale wengine na familia yote ya Mheshimiwa Gavana wetu Gideon Mung'aro, niseme kwa niaba ya mimi na wakazi wote wa eneo bunge, tuko hapa kumwambia gavana wetu mchapakazi kwamba pole sana sana kwa msiba wa baba yetu mzazi. Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba wewe mara nyingi ni mpenda wananchi, na ile sababu ya wewe kujiudhi, tunajua schedule yako iko very tight, lakini ile kujiudhi na kusema leo uje ufariji wakazi wa Kilifi, sisi tunasema Mheshimiwa Rais tunaipongeza sana. Na kwa niaba ya wakazi wa Rabai, Mheshimiwa Rais, ninajua uko na mipango yako ya ziara ya maendeleo, ni kuombe kipindi hichi ukirudi Pwani ukumbuke Rabai ili uweze kututembelea, maana Mheshimiwa Rais, ndani ya Rabai tuko na title deed zaidi ya 15,000 title deeds ambazo zinakungoja wewe uje Rabai uweze kuzipeana. Kwa hayo mengi au machache, tuchukue fursa hii kuiombea roho ya baba yetu Gideon Baya ikaweze kulala pale penye wema. Asante.
Basi asante sana Kenga Mupe. Sasa nimwite mbunge wa Kaloleni, mbunge PK, mbunge Paul Katana. Karibu sana. Watu wa Kaloleni mpo hapa? Watu wa Kaloleni mpo? Hebu tumpigie makofi na kumkaribisha mbunge wetu wa Kaloleni. Thank you.
Asante Rais wa Jamhuri ya Kenya, gavana wetu, mawaziri, viongozi wa kanisa na watu wote ambao wamefika. Hamjambo. Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rais, mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu nilikuwa nimezungumza kidogo. Jambo hili ambalo nataka kulizungumza, wewe umetoa ahadi hapa Pwani kwamba unataka sisi wa Pwani tusiitwe maskota tena, na ukateua watu wakiwemo spika wetu, mawaziri wetu na sisi viongozi wengine. Lakini tangu utangaze jambo hili kumetokea jinamizi kwamba idara ya mahakama sasa imeanza kutoa court orders kwa fujo ili watu wetu waweze kufukuzwa hapa ndani ya Pwani. Wewe unataka kusaidia, wengine wanataka kukurudisha nyuma. Na wanaosaidia hawa watu ambao wanakuja na fake court orders ni idara ya polisi. Polisi wamekuwa sasa ndio usiku wanahangaisha kina mama, wanahangaisha watoto, kuwavunjia nyumba usiku usiku. Kwa vile leo umekuja, sema neno moja tu na watu wetu hawatafukuzwa tena. Walikuwa wapi hawa watu ambao wanadai mashamba sahihi? Kwa sababu wewe sasa umesema wapwani wapatiwe mashamba yao. Kwa hivyo polisi wafanye kazi yao ya kulinda usalama, mambo ya mashamba wawachie National Land Commission na county waweze kutusaidia. Sitakuwa mwingi wa maneno, nafikiri hapo inaweza kututosha kwa sababu baba akiwepo, Raila Amolo Odinga yuko hapa na wewe uko hapa, tunafanya kazi pamoja. Usibabaishwe na mtu yoyote wala kuhemeshwa wala kuhangaishwa. Wewe ndiwe rais wa Jamhuri ya Kenya, mambo mengine baadaye. Assalamu alaikum.
Asante sana mbunge PK. Sasa nichukue nafasi nimwite mbunge wa Ganze Mheshimiwa Kenneth Charo Tungule, tumpigie makofi. Waganze mupo? Watu wa Ganze mupo? Haya, karibu karibu sana Kenneth, karibu Ken.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, aliyekuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Odinga, Spika wa Seneti Mheshimiwa Amason Kingi, magavana wote walio hapa, mawaziri, wabunge wenzangu na wananchi. Bwana asifiwe. Naomba msalimie. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikushukuru kwa kuweza kufika hapa Dabaso leo kuweza kufariji gavana wetu na watu wa Kilifi kwa ujumla. Mimi Mheshimiwa Rais sitakuwa na mengi kwa sababu tumesikia wasifu wa mzee Gideon Baya Mung'aro, tumesikia yale yote mema ambayo aliweza kuyafanya akiwa mkazi wa hapa Dabaso, akiwa chifu na pia akiwa mzazi wa ile famili kubwa ambayo tumesomewa hapa. Mimi yote hayo Mheshimiwa sitayarudia kwa sababu najua watu wamesikia na wamejisomea wenyewe. Lakini nataka niongee tu maneno mawili kwa niaba ya watu wa Ganze kwa sababu nimeona wengi sana hapa na najua kama sitaongea wataniuliza kwa nini hukuongea haya maneno mbele ya rais. Mheshimiwa Rais, ulipokuja Ganze mwaka jana mwezi wa 7, watu wa Ganze walikuja wakalalamika sana kuhusu kilio cha ndovu ambao wamevamia ile sehemu. Na nikaongea sasa hii Mheshimiwa Rais, ile shida tulikuwa nayo mwaka jana sasa hii naweza kusema imekuwa double, kwa sababu ndovu saizi wamekuja mpaka na wajukuu wao wamejaa kila mahali. The whole of Ganze right now, ama tuseme almost half of Ganze is under siege by the elephants. Na nataka niseme KWS wamejaribu na wamejaribu sana, lakini kusema kweli ndovu wamekuja na ni wengi sana mpaka naona kama KWS wamekuwa overwhelmed. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, ile ahadi ambayo ulitupatia ya kuweka fence Kwa sababu ninajua wakati uliopita ndovu walikuwa wanasumbua sana wakazi wa Kwale, lakini kuna waya iliwekwa kutoka Mackinnon Road ikaja mpaka pale karibu na Voi River ikaishia hapo. Sasa kilio cha ndovu kule Kwale kimepungua, sasa hii shida iko Ganze na Kaloleni. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, ile section kutoka hapo Voi River mpaka pale Salagate, hiyo ni distance ya kama kilomita 70. Mimi naomba Mheshimiwa, ikiwezekana hiyo waya iweze kuwekwa ili wakazi wa Ganze na Kaloleni waweze kupata afueni. Nafikiri waya ikifika Salagate, hii shida sasa tutakuwa tumeachia watu wa Magarini, kwa sababu sasa tutakuwa wakitoka wanaenda Shakahola peke yake kule, lakini sisi watu wa Ganze tutakuwa tumepona. Alafu jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ile barabara nimekuwa nikilia sana, barabara ya Bamba Ganze Kilifi. Mimi nashukuru kwa sababu yule mkandarasi saizi amerudi. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie kuna kitu ilifanyika, na kusema kweli wakazi wa Ganze hawana furaha. Huyu ndugu yangu huyu Owen huyu, ama ni kazini yangu, kuna vitu alifanya kidogo ambavyo pengine alikuwa anasaidia wakazi wa Kilifi North, lakini wakazi wa Ganze waliumia kwa sababu ile barabara ilikuwa imekwamia kule Ganze. Lakini sasa contractor aliporudi, Owen akamhamisha usiku akampeleka aanzie Kilifi. Sasa barabara inaendelea kweli, lakini imeanzia side ya Kilifi. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe najua unaviweza, mimi naomba ikiwezekana yule contractor aweze kuwezeshwa zaidi, ili akifanya kazi side ya Kilifi pia afanye kazi side ya Ganze, ili wakuja washikane katikati, ili at least wakazi wa Ganze pia waweze kupata manufaa ya hii barabara. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa mtu wa karibu sana, especially sisi watu wa Kilifi. Na umelia na sisi si mara moja, si mara mbili. Ulia na sisi wakati wa mazishi ya marehemu babake Owen Baya. Juzi ukalia na sisi wakati wa mazishi ya marehemu babake spika wetu wa Senate. Saa hizi umelia na sisi tena wakati wa mazishi ya babake governor wetu hapa. Hatujui next time utalia na sisi wakati wa mazishi ya babake nani. Lakini sisi tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa karibu na sisi. Nataka sisi pia tukahakikishie kwamba tutaendelea kuwa na wewe na tutaendelea kuunga mkono katika hii safari yako ya kisiasa. Asanteni sana, na roho ya marehemu Mungu aiweke mahali pema peponi na familia mfarijike. Asanteni sana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais. Unajua huyu Kenneth ananishtaki leo. Lakini Rais, unajua mimi ni mtu mzuri, I'm a good man. Nilikuwa natetea watu wangu wa Kilifi. No, si watu wa Kilifi North wako hapa. Sasa unajua mkota kingo hendazi. Avira kwakwe. So basi nichukue nafasi nimwite Ken Chonga. Ken Chonga, mbunge wetu wa Kilifi South, Kenneth Kiti Chonga. Huyo tumpigie makofi Kenneth Chonga. Watu wa South wako hapa, Kilifi South. Hebu msalimie mbunge wenu nimuone, msalimie. Haya, sawa, thank you.
Asante. Amidzi simila.